TR4 Media tuko hapa katika viwanja vya stendi kuu ya mkoa wa Kigoma. Wanapaita stendi mpya, toka imeanzishwa mpaka sasa hivi ina zaidi ya miaka 5, lakini bado inaitwa stendi mpya. Tutajua mengi sana kutokea hapa, lakini kikubwa tunazungumza na wale wote wanaoishi katika mazingira haya ya stendi ya mkoa. Mimi naitwa Kadislausi, mtu wako wa karibu ndani ya TR4 Media. Karibu sana. Niko na washikaji zangu hapa, tunazungumza mawili matatu kunako katika maeneo haya, tujue wanafanya nini. Mambo vipi?
Bani poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Agent Juma Hussein Kimtanange, ndio jina ambalo ndo brand yangu mimi. Ndio jina la maarufu.
Juma Kimtanange.
Yes.
Sawa sawa. Na moja kati ya shughuli unazozifanya hapa ni nini?
Mi hapa ni agent, ni msafishaji wa mabasi kutoka mkoa huu kwenda mikoa mingine.
Sawa. Tunafahamu mambo mengi sana ambayo yanatokea Kigoma, lakini moja kati ya sifa za watu wa Kigoma wanadaiwa kuwa wabishi. Kauli hii unaipokeaje kama mtu wa Kigoma na ina ukweli ndani yake?
Kwa namna nyingine naweza kusema ni ukweli, pia naweza kusema haina ukweli, sababu asilimia kubwa tu baada ya tukio fulani huwa naangalia asilimia kubwa imebezi upande gani. Ukizungumzia upande wa ubishi kweli Kigoma na wabishi kweli yani ubishi kweli Kigoma si ni wabishi, lakini baadhi sio wabishi, ila wengi wao ni wabishi Kigoma.
Sawa sawa. Na huwa wanabisha kwa sababu gani?
Inategemea na kitu chenyewe ambacho wanabishia. Sababu tayari ubishi wetu wa Kigoma ni ubishi unasema ni ubishi wa faida. Sababu naweza kuwa najua kitu lakini ukiniuliza nikakibisha, nitataka nijue zaidi jinsi ambavyo natarajia ninajua.
Sawa. Kuna maendeleo yote yamekosekana pengine kutokana na hali ya ubishi kwa watu wa Kigoma kuja mkoani Kigoma?
Na naweza kusema maendeleo ni mengi ambayo yamekosekana kutokana pia na ubishi. Mengi mno ambayo yamekosekana. Kwanza kuja angalia Kigoma ni mkoa ambao uko chini sana kiviwanda. Yaani mkoa ambao yani hauna viwanda kabisa. Yaani kiwanda ambacho ni maarufu tu nchi kidogo tu, small industry SIDO. Vingine navyo vidogo vidogo, labda tengeneza sabuni labda au labda cherehani ambacho ni nomo. Sio viwanda vile ambavyo Rais Magufuli ambavyo anavyojisemea.
Na wewe ni moja kati ya wabishi?
Kwa sababu ni mmoja wa mwana Kigoma. Yes, nasema mimi ni mbishi pia.
Ni mbishi.
Yes.
Kwa hiyo kwenye sehemu yako ya kazi pia inaleta changamoto ya ubishi.
Upande wa changamoto wa ubishi hapo kwenye kazi yangu ndio kuna changamoto, lakini ubishi unaangalia una mipaka. Sababu siwezi kuweka ubishi sehemu ambapo napatia riziki, lazima nipe heshima. Sababu ni ofisini kwangu. Ndipo ambapo wanaponipa heshima.
Huyu ni Juma Kimtanange, mmoja kati ya watu wanaofanya shughuli zao katika viwanja hivi vya stendi kuu ya mkoa, lakini kikubwa tunadiri na wakazi wa Kigoma kujua historia kwamba ni wabishi, wanakuwa wanabishia vitu mbalimbali ambavyo saa nyingine vingeweza kuleta maendeleo. Niko na washikaji pia hapa tuweze kuzungumza nao kujua kile ambacho wanakielewa kuhusiana na hii kauli. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ndio, wewe ni unaitwa nani kwanza afu mwenyeji wa wapi?
Mimi naitwa Luda Toke, ni mwenyeji wa Kazegunga pale, nimehamia ila yes, sio mwenyeji sana, ila ni kama mgeni mwenyeji.
Iko hapa pa Kigoma.
Iko hapa hapa Kigoma. Ndio.
Sawa sawa. Kigoma wana sifa sana, inasemekana kwamba ni wabishi. Kauli hii ikija kwenye masikio yako unaipokeaje?
Ni kweli tunaangalia, wanasema katika mfumo wa maisha tunafata history. History ndio inatupeleka sehemu nzuri. Inaonekana, inawezekana ikawa ni kweli au sio kweli, ila kwa uhalisia Kigoma kwa kweli kuna chembe chembe za ubishi. Hilo lenyewe liko wazi.
Liko wazi. Na unahisi sababu ni nini mpaka watu wa Kigoma wanakuwa na hali hiyo?
Sababu ya Kigoma kuwa wabishi, kwanza tunaangalia labda chimbuko, afu tunaangalia na nchi ambazo tulizopakana nazo, sababu si Kigoma tumepakana na nchi ya Burundi. Sasa tukiangalia Warundi wenzetu jinsi walivyo, inawezekana kuna chembe chembe ambazo zikuja huko Kigoma kwetu. Naona ndio chanzo hicho.
Sababu. Sawa sawa. Na kwa hiyo mtu anaweza kuweka ubishi mpaka kwenye masuala ya maslahi ya maisha ambayo mwisho wa siku yangeweza kuleta faida kwake.
Ni kweli, unaangalia hata Kigoma ya leo iko chini kimaendeleo, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yani tuseme ni kitu ambacho bado kinatutafuna kulingana na yani tuseme Vizazi na vizazi, ni kuna kitu bado kinatutafuna. Unaangalia hata labda kuna kijana unaweza unapambana, ila sasa unaangalia mwenzio anakusema vibaya, yani ile hatuna ile love. Kwa hiyo unajikuta vijana wengi wanatoka hapa wanaenda mkoa mwingine, wakiamini akiwa Kigoma anapambana, anaona ipo siku labda kuna mwenzangu atanifanyia vibaya, umeona, anaona angoja tu nihame kwa kukataa ule ubaya.
Sawa sawa. Moja kati ya mambo ambayo yanajiri hapa mkoani Kigoma na umeweza kufahamu kwa undani zaidi. Niko na mwanangu hapa pia tuzungumze. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dola Mia.
Dorami.
Yeah.
Jina lako halisi?
Naitwa Hasani.
Hasani Hussein.
Yeah.
Sawa sawa. Na wewe ni mbishi. Tunazungumzia swala la ubishi. Kigoma inaonekana kwamba ni wabishi, wana historia hiyo, ikoje kwako?
Sisi sio wabishi. Sema sisi ya Kigoma tunasimamia ukweli.
Neti.
Sema mtu ukionekana unaongea ukweli unaonekana unabisha. Hivyo.
Kwa hiyo wanaosema kwamba Kigoma ni wabishi wabishi wanakosea sana.
Wanakosea ni mazoea tu wamejenga, maana kwa sema sisi watu wa Kigoma ni wabishi, ila sisi sio wabishi. Sema sisi aga hatupendi kubuluzwa. Kwa hiyo unataka sisi kutuburuza sisi kama tunajitambua ana tukubaliana na hivyo vitendo. Maana tunaitwa sisi wabishi. Hivyo yani.
Unahisi wanaofanya hivyo wanatoa kauli hizo kwenye mikoa mbalimbali kwamba watu wa Kigoma wabishi, unajisikiaje yani ukikutana nao ungefanya nini?
Sisi ni binadamu bana, kila mtu ana la kusema la kwake. Akisema basi unakubaliana na matokeo. Ila siku maziwa watu wa Kigoma tunajielewa kwamba hapa sisi tunaishi vipi na sisi tunaitwa wabishi hapa kutokana na vigezo maalum. Kwa sababu watu wa mikoani wenyewe wana desturi yao. Sisi watu wa Kigoma tuna desturi zetu. Kwa hiyo desturi, kwa sababu wao wana desturi zao na sisi desturi zetu. Kwa hiyo tunakuwa hatuingani katika desturi zote mbili, ndio basi tunaitwa wabishi. Hivyo brother.
Okay, sawa. Na hapa stendi unajishughulisha na nini wewe?
Mimi ni agent wa tiketi za mabasi ya kwenda mikoani.
Okay, ukaona nikitaka tiketi kutoka kwako fresh.
Fresh unakuja Adventure Connection hapa chumba namba 8 unahudumiwa tiketi.
Bwana fresh.
Haina noma.
Pamoja sana.
Poa.
Bwana, ni hayo tu kutokea Kigoma ambayo yanajiri, lakini kikubwa ni kuhusiana na swala zima la wabishi wanapatikana Kigoma. Ikoje, ina ukweli au ina ukweli ndani yake? Mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdalla Hilali Mahuba wa Mwanga Legeza Mwendo. Kuhusiana na swala la ubishi, unajua mtu anayesema swala la ubishi, mtu mbishi ni yule mtu anayetaka kujua. Umeelewa? Ubishi ni kila mtu anao ubishi, lakini sasa Kigoma ndo watu wanatuhumiwa sana, lakini si kweli. Ubishi ni kitu ambacho mtu anakuwa na msimamo, hataki kuyumbishwa, kupelekeshwa huku au huku. Vile ubishi ni msimamo. Waelewe kwanza, ubishi ni msimamo, ni kuamini kile unachokiamini. Umeelewa? Kwa hiyo ubishi unaweza ukaufafanua kwa misingi mbalimbali. Msingi wa kwanza msimamo, msingi haki. Umeelewa?
Kwa hiyo na wewe ni moja kati ya wabishi. Kwa kauli hiyo yani, na wewe ni moja ya watu wa wabishi kwamba unasimamia haki na misingi yako.
Hapana ndugu mtangazaji, usinishutumu kwamba mimi ni mbishi. Sema mimi ni mtu mwenye msimamo na kutaka kuelewa. Umeelewa? Mimi nataka kuelewa.
Kwa mfano umesimama na mtu wa Simba na Yanga wako wanabishana hapa, tunapata picha gani hapa?
Picha tunayoipata pale wanataka kujulishana ukweli.
Ndio.
Huyu kila mtu anataka amwamini mwenzake kile anachokiamini. Kwa hiyo lazima kuwe na ueleweshano. Kwa hiyo katika maeleweshano yale ndio kinatokea kitu ubishi. Unaona? Ubishi ni kitu ambacho mtu anakuwa anasimamia hoja yake. Kila mtu anataka aonyeshe kwamba hoja yake ndio ina ukweli. Umeelewa? Ambapo utatuzi wa ubishi ni ule muafaka. Umeelewa? Ule muafaka ndio waga unakuja kutatua kitu kinachoitwa ubishi. Ila ubishi ni msimamo.